Na ndio maana ndugu zangu katika imani, zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, angalia masahaba radhiyallahu anhum namna gani walivyokuwa wanawasomesha watoto zao. Kwanza wanaanza kuwafundisha masala ya dini, wanawafundisha Qur'an, vile vile wanawafundisha sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile wanawafundisha ash'arul arabi, mashairi ya Kiarabu, ili lugha ikue. Wakishakuwa wako safi katika dini, ndio wanawafundisha mambo mengine, elimu nyingine. Lakini angalia zama zetu, mtoto bado mdogo anapelekwa nasar. Kabla ya nasari atapelekwa shule ya vidudu, miaka kadhaa atatoka pale, ataingia chekechea, atatoka, ataanza la kwanza hadi la saba atamaliza, ataingia sekondari form 1 mpaka form 4 atamaliza, ataendelea mpaka form 6 atamaliza, ataenda chuo. Habari ya madrasa mzazi usimwambie. Na akiwa anaenda madrasa, hebu angalia namna gani mtoto anavyokwenda shule na namna gani anavyokwenda madrasa, ile mandhar. Mtoto wa Kiislamu anaenda madrasa akiwa ni mchafu. Watoto wengine nguo zina mikojo, ndio anaenda nenda, la ilaha illa Allah, anaenda kusoma maneno ya Allah tabaraka wa taala akiwa katika hiyo hali. Nguo zimechanika, nguo zina mikojo, ni mchafu, nywele timtim. Lakini shule, kabla ya kwenda shule ameamshwa mapema, ameogeshwa, amepakwa mafuta, kuna uniform, nguo safi, begi, madaftari, kalamu, kila kitu kimekamilika. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani.